Maeneo yote ambayo nimetaja ambayo tunamiliki THEMI Hill kuanzia eka 50 mpaka na zingine 35 hivi, tumefence eka zote kwa tofali. Lakini pia tumeweka security cameras kuhakikisha kwamba tukio lolote likitokea au kama litatokea tunakuwa tumeliona na tunapambana nalo kama litatokea. Lakini tuna security guards wa kulipa. Mchana kuna walinzi wa kulipwa na usiku pia wako walinzi wa kulipwa wa kutosha. Lakini pia mimi mwenyewe nakaa ndani ya shule, na karibu sana na bweni la wanafunzi wa primary, nakaa ndani ya shule, ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko na wanafunzi muda wote. Lakini wale wanakaa kule bwenini pia kila chumba kina mlezi wa kike, isipokuwa la kubwa la sita la saba hawana mlezi, lakini wala mlezi analala chumba cha pili pale. Wala wadogo wa miaka 5 mpaka 10 kila chumba analala mlezi mmoja wa kike ambaye anaangalia usalama wa watoto. Lakini mabweni yamewekewa uzio na mageti makubwa na kamera ambazo zimejificha kiasi kwamba mtu hawezi kufanya jambo lolote libaya. Mtoto haendi popote bila mtu nyuma yake. Akienda popote kuna mtu ambaye anaona yule mtoto anafanya nini. Kwa hiyo usalama wa hao watoto ni tuseme ni 100 kwa 100. Sekondari kama nilivyosema, tuna wanafunzi chini ya 200 na walimu wote 15 walao 12 wanakaa ndani ya shule. Tumejenga nyumba za mwalimu mkuu anakaa ndani ya shule, mwalimu mkuu msaidizi anakaa ndani ya shule. Kwa mfano bweni la wasichana tume double fence. Kuna fence ya shule na fence ya bweni la wasichana ambayo tumeiremba vizuri kweli kweli. Sasa kule wako mwalimu matron, wako mwalimu second mistress na wako mwalimu mwingine wa kawaida ambaye kwa walimu watatu ndani ya bweni. Kwa wavulana pale kuna walimu wanne wanakaa hapo ndani. Upande huu wa ndani ya shule ndio mwalimu mkuu kabisa anakokaa na patron wanakaa huko. Kwa hivyo wale nilivyosema, kati ya walimu 12 wanakaa huko ndani ya shule kuhakikisha usalama wa watoto. Wanapoamka na waamsha ni walimu na kukaa nao na kucheza nao kama kile. Tuna viwanja vingi vya michezo. Tuna michezo kule elimu ya awali, michezo ile watu mtu anajua michezo ya watoto ya kubembea na hivi ipo ya kutosha na ni mizuri. Mipira ndio useme wanapasua kila siku, lakini walau ukija wakati wa michezo utaona wanavyotifuana kule michezo ya mpira. Kule sekondari huku pia na kwenye tuna netball, football na volleyball. Kwa hiyo watu wanacheza, lakini pia tuna siku za mazoezi kwamba kila Jumamosi kuna mazoezi ya watoto ya sekondari wote wanafanya mazoezi. Kule primary kila Jumatano wanafanya mazoezi wote, wanakula vizuri, wanacheza vizuri, wanasoma vizuri, wanafanya presentation vizuri na wanafundishwa vizuri kwa wakati. Tumeshaanza kutoa fomu za baby class, tunatoa sasa hivi kwa gharama ya shilingi 20,000. Elimu ya awali au nursery kwa shilingi 20,000 pia, na sekondari kwa shilingi 15,000. Interview ni kila siku, hatuna siku maalum kwa maana kwamba tunataka mtu akipata nafasi ndio aje. Tukijaa tutasema tumejaa. Kwa hiyo mtu mwenye nafasi wakati wote unakuja unachukua fomu yako. Ukija na mtoto utatusaidia sana. Kama sasa hivi tunamaliza mwaka, tumeshamaliza syllabus kabisa, tunafanya revision na kuandaa presentation na mitihani, tunaandaa mitihani ya kufunga shule kabisa. Wakati tuko very free. Lakini pia mwezi wa 12 wote pia tutakuwa tunaendelea kusajili wanafunzi. Kama tunamkaribisha mtu yote mwenye mapenzi mema, ni mtoto wa miaka 2, 3, 4, 5, 6 kuendelea, tunawapokea. Pia tunapokea wanafunzi wanaohamia kutoka mashule mengine, shule za Kiswahili. Tuna mpango maalum wa kuwa brush kwa lugha ya Kiingereza na tumekuwa tunanao vizuri. Kwa hiyo watu wanakaa vijijini wasiogope kwamba sasa mtoto anasoma Kiingereza kwangu itakuwaje. Walau chini ya darasa la 3 tunawapokea. Sasa la 4 darasa la mtihani hatuwezi kuwapokea. Lakini darasa la elimu ya awali mpaka la 3 tunawapokea, tunawafanyia brushing, tunawapa special program na wengi wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa sekondari tunapokea wanafunzi wapya. Sasa hivi tumeshapata preform 1 kama 65 hivi wako preform 1 sasa hivi, tunategemea tutakuwa jana tuko na wanafunzi 100. Tunao uwezo wa kupokea wanafunzi 200 form 1. Kwa hiyo tunaendelea kuwapokea, tunaomba mtoto aje aidha aingie preform 1 au afanye mtihani ili tukifungua tarehe 7 10 mwezi wa kwanza basi wanaingia darasani. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi mtu asiulize tunaenda kufanya mtihani vijijini, mlete mwanao sasa hivi, nunua fomu, mlete mwanao, walimu wapo kutosha, watafanya interview, akikidhi vigezo tutampokea. Lakini watoto wanapokuwepo ndani kuna mambo ya ziada yanayoona. Kwa mfano, tuna eneo kubwa primary, hapo kuna ekari 50, hapa kuna ekari 30.
Nyuma hapo na eka 80 na pawatila na trekta. Watu wanaona kilimo cha pawatila. Pawatila tunatumia kupiga matuta, maana kwa kilimo cha Tabora mbolea yake iko hapo juu. Kwa hiyo tuna baraza kwa trekta, tunapiga kwa pawatila ili matuta yale madogo, kwa ile mbolea tupande. Watoto wa sekondari kwa kweli, si uongo, useme uongo, wanajifunza kazi kwa kuona. Tuna kitu tunakiita one hour working theory, lisali moja la kufanya kazi. Tunafundisha mtoto thamani ya lisali moja. Unajaribu fikiria kwamba watoto unao 100 wakifanya kazi kwa lisali moja, tuna masaa 600. Tunafanya watoto waone thamani ya lisali moja, kwamba wanangu sasa tunaanza kufanya kazi, tunapanda labda tunatupa maanko amechimba mashimo, mwalimu mtoto mmoja akiwa anaweka mbolea, anaweka muhindi, wa kiume anafunika au kinyume chake. Lisali kisha tunapumzika, tunaangalia nyuma, je, katika lisali moja tumepanda ekari ngapi? Imekuwa tunafanya maajabu, watu wanafurahi, wanakula pipi, wanashangilia, wanaimba nyimbo nzuri, wanasema director, we have done it. Na tumekuwa tukivuna kwa kiwango kikubwa. Lakini zaidi ya hapo nimeanza drip, ukija kutembelea hapo tumeanza drip irrigation kwa kuambia watoto Tabora pia ina scarcity of water, ina maji machache. Kwa hiyo tumeweka drip irrigation ambapo tunalipa kazi, tunalima mboga mboga zote, karoti, tunalima cabbage, tunalima sukuma wiki, tunalima mchicha. Niseme kwa kiwango kikubwa shule inategemea kwa mboga mboga. Lakini zaidi ya hapo tumeanza utaratibu, watoto wanapenda chips na chicken, kwa tumekuwa tukiwanunulia mara moja kwa mwezi namna hii, lakini tunakanga of course. Lakini sasa sisi tumeona tuanze kufuga kuku wenyewe. Tumeanza zizi la kuku, nimeshaagiza broilers, nimeagiza broilers na sasa hivi nimeagiza layers ambao kusema kweli na walelea nyumbani kwangu wale vifaranga wadogo wanahitaji kulelewa, lakini kuanzia mwaka ujao wakishakuwa wakubwa tunawaleta huku. Watoto ile one hour working theory waende kwa kuku. Akila yai si ndio akili? Kila yai bichi ni akili. Naomba usile yai, lakini kama ana akili anaweza kala yai. Sasa kama huna kuku atakula nini? Lakini bustanini unamwambia msile karoti. Yule mwenye akili atadokoa karoti atakula. Akidokoa karoti akila, akala tikiti, akala cucumber, huyu mtoto ana akili. Sasa wewe shule haina mboga, bustani ya mboga mboga, shule haina kuku, huyo mtoto wako atapata akili ya namna gani? Kwa hivyo ndio maana tunawashauri wazazi wanaotusikiliza popote walipo waichague THEMI HILL, kwa sababu THEMI HILL mahali ambapo ni pa malezi. Ni kweli sisi ni Wakatoliki kwa kweli, we are pure Catholics. Tunafanana kabisa na Itaga Seminary, tunafanana kabisa na St. Francis, tunafanana kabisa na mashule mengine ya Kikatoliki mnayoyajua, Bishop Ruzoka na kadhalika, tunafanana kabisa. Sisi tuna ibada yetu ya Kiingereza kila Jumapili saa 10. Tuna worship, tunaimba na kuandaa ibada kila Ijumaa lisali moja na Jumamosi jioni lisali moja. Watoto waamke wamtii Mungu. Lakini pia tuna padri ambaye mlezi wetu Father Manyika ambaye ni anajua kulea watoto vizuri na ambaye amekuwa akija kutuonyesha ibada ya Kiingereza, lakini ana mahubiri. Usisahau kwamba hapa tunawaka wanafunzi wa madhehebu yote, lakini tunashindwa kusema walokole pale. Ukishasema walokole pale unawagawa kwa makundi, hao ni OTG, hao ni FPCT, inakuwa shida, hao ni Anglikani hivyo. Kwa tumeshindwa, tukasema basi tutakuwa na ibada moja ya Kiingereza mahali pamoja, na padri wetu anapokuja anahubiri maadili zaidi kwa kuhimiza watu wasome kwa bidii, wajiamini, wajitii, wawe wasafi, wawe Watanzania wema na walenge. Kwa hiyo watu wanafunzi wanaosoma kwa kulenga kwamba mimi nasoma maliza degree yangu niwe engineer, niwe daktari, vitu kama vile. Ndio maana nawashauri watu wajione THEMI HILL kama sehemu ambapo ni ya fanaka kwao, ni ya baraka kwao. Na mimi mtumishi wao nafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba vizuri. Madarasa yetu ni mazuri, vitabu vinatosha kabisa, ukumbi ni wa kutosha kabisa. Na sasa tuko mbioni kuanza darasa la kompyuta na tunajiandaa haraka sana kwa ajili ya mtaala unaokuja tuweze kukidhi matakwa ya mtaala mpya. Karibuni sana THEMI HILL. THEMI HILL Pre-Primary na Primary School, kwa maana ya THEMI shule ya elimu ya baby class, elimu ya awali, elimu ya msingi na sekondari ziko almost eneo moja. Tupo Ipuli kwenye barabara kubwa ya kuelekea Nzega. Ukifika mnadani, kama unatokea Nzega ni kushoto kwako, kama unatokea mjini kulia kwako. Ushavuka tu Sentiana, angalia upande wa kulia utaona kibao kikubwa sana ambacho kinakuelekeza THEMI HILL Secondary School, THEMI HILL Primary School na THEMI Nursery School. Tupo walau kwa lugha nyingine, tuko mtaa wa Uledi, kata ya Mpera, ndani ya manispaa ya Tabora. Tuna ada tatu. Tuna ada ya baby class ambayo unaweza kulipa kwa wiki, kwa mwezi au kwa muhula. Kwa maana kwamba mtoto wako, binti yako akati amekimbia na mtoto wako ana miaka mmoja na nusu miwili hivi, unatuletea sisi, tunakaa naye, tunampa lishe bora, tunamlea vizuri. Utamchukua muda utakao unataka na utaweza kulipa kwa wiki au kwa mwezi au kwa muhula. Kwa primary ada yetu ni ile tu wazi.
Ada ya shule yetu ni 900,000 kwa mwaka, unalipa kwa awamu nne. Usafiri ni 400,000 kwa mwaka, unalipa pia kwa awamu nne. Ukitaka mwanao kae hostel, gharama inakuwa kubwa kidogo, inakuwa ni 1,500,000, na yenyewe unalipa kwa awamu nne. Lakini pia tunapata watu ambao wanaomba, wanafanya biashara ndogo ndogo sana. Mwingine anatembeza ndizi na karai, anasema nitalipa kwa mwezi. Tunapokea pia, tunaigawa ile ada, tunamwambia basi wewe kila ukija, imradi mwisho wa mwezi ukifika muhula, mwisho wa muhula huo umeshalipa ada yako. Na tuko very friendly. Mimi nasikiliza na watu wangu nasikiliza, tunakusikiliza mzazi unaokuja. Mzazi anayelipa ada anaonekana, mzazi mwenye moyo kulipa ada anaonekana. Kwa sekondari pia ada yetu ni moja. Ada yetu kwa sekondari ni 1,600,000. Bodi na yenyewe unalipa kwa awamu nne kila muhula. Wale wanaokaa day unalipa 1,200,000. Tofauti sio kubwa sana. Na kwa mawasiliano zaidi, walao mimi nimeshasema namba yangu ambayo ni Michael Steven Mambo 0754 488 434, lakini na wasaidizi. Msaidizi wangu anayenifuata kabisa ni Mambo, namba yake ni 0688 82 8383 Airtel. Anayemfuata ni administrator wangu Glory, namba yake ni 0764 994 536. Na line manager anayenifuata hapo ni Mr. Haule 0621155198 Halotel. Wala kwa ukipita mawasiliano haya unaweza ukatupata.